Nimekuja Arusha hususani kutembelea chuo hiki cha ufundi cha Arusha, kuona namna wanavyoendesha na kusimamia mafunzo kwa madereva wetu wa awali, lakini ni wale wa HGV na PSV. Lakini nimepata fursa ya kupitia karakana na kuona nyenzo mbalimbali zinazotumika kuwafundisha madereva wetu hawa kwenye nafasi hizo za udereva. Lakini nimepata nafasi ya kuongea na madereva ambao wapo kwenye mafunzo hayo, hususani wale wa HGV na PSV. Lakini nimeongea na makondakta ambao nao wapo kwenye mafunzo kwenye chuo hiki. Tumeongea mambo kadhaa ikiwemo kuwasisitiza wazingatie mafunzo wanayopata hapa chuoni, na kwa pamoja tunapenda kuona mafunzo haya, elimu hiyo walioipata tuione kivitendo kwenye barabara zetu. Yaani tukimwona dereva ambaye amemaliza mafunzo haya kwenye chuo hiki, tukimwona kondakta ambaye amepata elimu darasa kwenye chuo hiki, basi tuone ile elimu, ule uelewa ambao amegawiwa na chuo hiki. Wengi wamekuwa pamoja na mimi na kuniahidi kwamba watakwenda kusimamia, watakuwa wasikilizaji wazuri, watakuwa wanafunzi wazuri, na nitaona mabadiliko makubwa kwenye barabara zetu, kwa maana ya madereva wetu, lakini na watu wa huduma kwa maana ya makondakta kwenye mabasi ya abiria. Nimewasisitiza tu, kwa mfano makondakta, nimewaambia wana wajibu wakiwa kwenye magari haya, ikiwa ni pamoja na kuwasikiliza abiria, kuwaelimisha abiria, lakini kutoa huduma ndogo ndogo kwa abiria wetu pale wanapopata matatizo au inapotokea changamoto yeyote ya abiria ndani ya mabasi yetu. Lakini nimewaambia wawe vinara wa kukataa tabia zinazoonyeshwa na baadhi ya madereva ya uendeshaji usiofaa, yale mapuuza ya kuheshimu alama na michoro ya usalama barabarani, mwendo kasi. Madereva ambao wakifika kwenye vituo mbalimbali vya vyakula na maeneo mengine wanaona jinsi wanavyoweka vileo wakiwa wapo nao safarini, wasikae kimya, wawe wa kwanza kupaza sauti. Na wapongeza na wataka tena Arusha Ufundi chuo chetu kiendelee kujiongeza zaidi kwa kujikita zaidi kwenye mifumo ya kisasa. Tuna magari yanayotumia umeme, tumeanza mapikipiki yameanza na magari yameanza mdogo mdogo. Ibidi tuhame sasa teknolojia yetu kwa kuangalia kesho yetu inakujaje. Kwa hiyo hata mtindo wa mafunzo yetu, shule zetu lazima zijielekeze kesho tunayokwenda, dunia inakwenda wapi sasa hivi. Kwa hiyo naona wameanza kuangalia tunapokwenda.